Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sijacheza leo.
Hujacheza kwa nini mzee?
Sinta, leo nilikuwa nimeoza. Nilikuwa hoi leo.
Ulioza sana. Timu ilikuwa inakutegemea lakini.
Jana. Kweli najua lakini wameshinda kwa penalty kwa akijaribika kitu. Morogoro mwanangu tutakutana.
Okay. Kipaji chako ni kama umekiweka pembeni sana hivi. Kusingekuwepo labda na Wasafi Bet hivi tusingekiona kipaji cha Mbosso. Muziki unakufanya ushindwe kutuonyesha kile ambacho unacho kwa upande wa pili.
Kwenye upande wa mpira. Kweli kwa sababu mara nyingi nawekeza akili yangu nguvu nyingi kwenye mziki, ndo kitu, ndo kazi inayonipa riziki, chakula nini, familia tunaendesha, tunakutana hivi kwa sababu ya mziki.
Okay.
Kwa football inatokeaga tu kama mood. Na kwa kuwa sina sehemu nyingine ambayo naweza ngaenda kucheza football. Kwa hiyo familia yangu ya Wasafi ndio huwa tunakutana tunacheza pamoja mazoezi. Mechi hivi zikitokea tunacheza pia.
Okay. Isingekuwa muziki huenda Mbosso angekuwa player fulani hivi.
Kabisa.
Timu gani ulikuwa una wish kuichezea?
Simba au Yanga ama Azam au Chelsea.
Simba, okay. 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 Chelsea.
Baba.
Blues.
Blues.
Wewe ni mwanachama kabisa.
Kabisa. Hasa mwanachama, mimi ni shabiki.
Shabiki wa Chelsea. Okay, hongera sana.
Asante.
Mara nyingi umekuwa ukifika Mbeya kwa show zako tofauti tofauti na nyingine. Unazungumzaje vibe ambayo umekutana nao leo kwenye bingwa la mtaa? Umekutana na mashabiki zako wengi kidogo.
Same energy yani ambayo tumeizoea au nimeizoea naweza nikasema. Pengine leo wingi wa watu umezidi, naona watu wengi sana leo. Na vibe imekuwa kubwa tangu tunaanza show mpaka tunamaliza.
Okay.
Sijajua kwa wenzangu, ila kwa upande wangu mimi nimeenjoy performance yangu, nimefurahi kukutana na mashabiki zangu. Wasafi Bet leo inatukutanisha na mashabiki zetu ambao hawapatagi nafasi ya kukutana na sisi mara kwa mara, lakini pia tumewaletea mchongo wa kupiga hela kupitia Wasafi Bet. Bingwa la mtaa leo katoka hapa, so ni fursa mbalimbali.
Okay. Baba Levo ulimuita pale au aliibuka mwenyewe tu?
Baba Levo haachagi fursa, Baba Levo haachagi fursa.
Okay.
Kwa hiyo kaona ni kamseleleko, ikapigwa kamseleleko na yeye akaseleleka.
Nani akaseleleka? Kuna ngoma nyingine tuitegemee, maana Kamselelo kama ilikuwa bonus hivi kwenye Definition of Love.
Ndio, kamseleleko tukatia moyo, tunaandaa andaa vitu vingine. Mungu akijalia muda wote kutoka sasa hivi nitatoa EP yangu ya.
Mbosso pia anapigana kwenye kama tuliona kung fu fulani hivi, mwamba huyo hapa na nini?
No.
Unajua zile.
Kwenye oka. Kwenye oka mie yusho tu, mimi sio mpiganaji. Mimi mwili wangu wa mapenzi ndugu yangu.
Okay.
Sasa nipigane kwa nini rafiki yangu?
Yeah, kweli bro.
Yaani
Noma sana. Kwako unaichukuliaje ya moto mpya? Kwa sababu kulikuwa kuna ya moto ambayo tunaifahamu, kina Mbosso, Aslay na wasanii wengine. Sasa hivi kuna ya moto mpya, New Ya Moto Band, na mkubwa pia ndio bosi. Na huku pia unamheshimu mkubwa kama bosi wako pia.
Ndio.
Okay.
Mkubwa ni mtu wa kuwapa vijana fursa kama alivyotupa sisi. Kwa hiyo wanaona wanafanya poa, naona the way mkubwa anavyojitoa kwa wasukuma nao wafike. So ni bidii tu, kuwa na heshima, maana hata sio nyingine, si wengine.
Okay.
Leo tupo hapa kwa sababu tuliweka heshima.
Yeah, very true.
Kwa hiyo ni heshima, bidii, kumtanguliza Mungu mbele.
Neno lako kwa wasanii ambao wanasimamiwa na mkubwa sasa hivi ni lipi kwao?
Waheshimu, wafahamu kwamba mkubwa kaacha shughuli zake, ana familia, angekuwa anaweza kufanya vitu vingine. Mpaka kaamua kuwasimamia wao, maanake anawekeza akili, nguvu, pengine na riski yake iwe kubwa au ndogo. Lakini pia waongeze heshima, labda kama naweza akawa na heshima, lakini waongeze zaidi, waongeze bidii kwenye kazi zao na ubunifu.
Okay. Wakati Diamond ameenda Nigeria kwa ajili ya production ya album ya EP yake, Mbosso pia alikuwepo. Tupitishe kidogo kwenye safari yako. Kuna collab zote tuzitegemee kutoka kwa Mbosso na wa Nigeria?
Yeah. Nimefanya collab kadhaa. Moja ya wimbo wangu nimefanya na Gucci. Lakini yeye tuliwasiliana kipindi tuko huko, tukamtumia ngoma akafanya. Kwa collab zipo tofauti tofauti na Mungu akijalia zitatoka.
Umependa mazingira, labda kuna video yote ambayo umeshutia kule?
Video bado, lakini tupo kwenye plan, maana kipindi kile tulienda kwa ajili ya Bigi kwanza kukamilisha 4.
Okay.
Lakini this time ikitokea kusafiri tena mtakutana na mambo mazuri.
Okay. Kuna namna yoyote Mbosso kuwa kwenye record label kuna msababisha baadhi ya collaboration zisitoke kwa wakati labda au nini nini?
No. Mimi naamini kwenye upangiliaji tu wa vitu na kutoa wimbo kwa wakati sahihi.
Okay.
Biashara ni makubaliano. Kwa kipindi hiki nyimbo hii ikienda atafanya poa, hii haifanyi poa.
Okay. Moja kati ya story ambazo ziko mtaani sasa hivi nyingi, huku tuko nyumbani kwa kina Vanny Boy na Rayvanny pia aliondoka WCB Wasafi, ameenda kuwa na record label yake Next Level Music, na baada ya kutoka tuliona amefanya collaboration nyingi. Sasa hivi tumeanza kuziona zinatoka za Billnass na wasanii wengine.
Kuna namna yoyote unatamani au unawishi kufanya kazi na Rayvanny kwa sasa hivi?
Mimi Rayvanny ni mwanangu, ni msanii mwenzangu. Kwa unapokuja kazi ambayo natakiwa nifanye na Rayvanny lazima tufanye, rafiki yangu. Na mbona sisi tunakutana naye, anakuja ofisini tunapiga story, anaenda kwenye mzunguko wake, yani hakuna noma.
Okay.
Kabisa.
Mtaani huko tunaona kama ni kama kuna namna inaendelea hivi, Diamond ana mkandamiza Rayvanny, kuna vitu vimetokea hivi na hivi.
Sasa hilo nadhani ukimpata Rayvanny au Diamond wataliongelea kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Ila kwa upande wangu mimi, Rayvanny ni swaiba wangu, hata ukikutana naye leo tunapiga story, na hata mtu alioniunganisha kufanya nyimbo na Gucci, Rayvanny ndo alioniunganisha naye. So bado ni family yani.
Kuna namna yoyote wewe na Next Level mna makubaliano yoyote, yani mna mazungumzo na vitu vingine kama hivyo kwenye kufanya kazi?
Tunafanya kazi, mimi nimefanya nyimbo na Mac Voice inaitwa Only You na imefanya poa sana. Kwa hiyo si ni familia ya mzee wangu.
Big family.
Kabisa brother wangu.
Okay. Mbosso mtaani watu wanasema ni dume la mbegu. Watoto wengi, lakini pia umezaa na wanawake tofauti tofauti, sio kwa ubaya. Ambaye anataka mtoto na Mbosso sasa hivi una nini cha kumwambia? Kwa sababu kuna watu wana wish pia
Nishafunga kizazi. Nishafunga, nakwambia nishafunga sasa hivi sizai tena.
Usiniambie hivyo bwana.
Wataniua.
Watoto ulikuwa nao wanatosha kabisa.
Watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi unakuja kwenye njia gani. Pengine nimefanya makosa labda nilikosea kwa namna moja au nyingine. Lakini ndio ishatokea na washakuwa watoto wangu. So sipaswi kuzungumza kwenye njia mbaya. Mimi ni baba na nitawakuza vyema watoto wangu kwenye mazingira mazuri inshallah. Kwa kadri ya uwezo wangu ambao naona nitapambana kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha wanakuwa vizuri.
Kuna siri gani kwa Mama King, King Khan Junior? Kwa sababu ni mama watoto wako ambao umemsifia siku za hivi karibuni kusema kwamba ni mwanamke ambaye
Ni mwanangu, ni mshikaji wangu. Sio kama wengine, sio marafiki zangu watuongee nao. Ni rafiki yangu, ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Lakini inapokuja issue ya familia tunakuwa washikaji. Na sio yeye tu, wazazi wenzangu wote yani. Wote. Yeah.
Mbosso anaichukulia hii situation ya wazazi wenzake baadhi kuwa na wanaume wengine na una familia nao na vitu vingine.
Sasa sio jamani, nikawazuia wasiolewe wakati hatuna mahusiano. Na wengine wameolewa, wengine tunaongea. Yeah, yani ni wazazi wenzangu, watabaki kuwa wazazi wenzangu. Tunaheshimiana.
Ijazi na mdogo wake unamuona kwenye kuimba hivi na vitu vingine, au wao wamekaa kwenye football na nini?
Sidhani kama Wegiazi hayupo kabisa kwenye muziki.
Kweli bwana.
Sijui, sidhani yani. Ngoja tuone huko mbele.
Okay. Mpango wa Mbosso kwa kumaliza mwaka 2022 uko vipi kwenye record label WCB Wasafi? Kuna nini hasa ambacho umeandalia mashabiki zako Mbosso?
Nimekugusia mwanzo nakamilisha EP yangu.
Okay.
Kwa tunaelekea kutoa EP, afu baada hapo tutaangalia tunafanyaje.
Itakuwa na ngoma ngapi?
Hiyo bado mapema, ngoma ziko nyingi sana. Lakini natafuta namna ya kuziweka nyimbo chache kali ambazo watu watazipenda.
Okay. Sawa. Mi nilisema namalizia la mwisho.
Au hatujamaliza.
Nilisema siwezi kuacha kumuuliza Mbosso kama mmoja kati ya wasanii kutoka WCB. Situation ya mashabiki kumuita Zuchu shemeji, hasa kwenye hichi ambacho kinaonekana yeye na Diamond Platnumz wanalishana, publish, wanakuwa pamoja na vitu vingine, Zuchu anamuongea Diamond kwenye stage na vitu vingine kama hivyo.
Sasa uzuri hapa Zuchu tupo naye, Diamond naye tupo naye. Wao kama wanaohusika nao matukio wangeligusia hilo kwa upana. Mimi sasa ukiniambia nilizungumzia hilo nitakuwa kisha nikupe hapo.
Pambe.
Mpambe. Alafu inakuwa sio tabia nzuri bwana.
Okay. Sawa, lolote ambalo mashabiki wa Mbosso wanapaswa kufahamu, kuna biashara yoyote ambayo Mbosso inakuja hivi karibuni kwa mashabiki zake ukiachana na muziki?
Biashara yangu mimi ni ya muziki, naandalia EP moja nzuri sana.
Okay.
Ina nyimbo tofauti tofauti, watapenda sana. Trust me.
Sawa. Albamu ya Barnaba umesikiliza?
Kali sana na mimi nimehusika mule ndani ndugu yangu ya.
Nyimbo Pendo, ukitoa nyimbo yako ni ipi?
Hadithi yeye na Diamond, yeah.
Diamond Platnumz. Nini ambacho umekipenda zaidi kwenye wimbo huu hapo?
The way walivyoweza kutengeneza muziki wa pamoja. Unajua Barnaba na Diamond unaweza ukahisi kama wanafanya vitu viwili tofauti. Kutokana na aina ya muziki ya Diamond, lakini wameweza kulink up pamoja na wamefanya kitu.
Okay.
Yeah.
Hujapata mwaliko wote wa Costa Titch kwa sababu naona anafanya show sana na pia mmoja kati ya nyimbo ambazo anazitumia.
Tulifanya naye Zanzibar.
Zanzibar, okay.
Kanitumia pia ngoma yake moja nifanye pia nyingine. Costa sasa hivi kashakuwa sehemu ya familia na support kazi kwa. Yeah.
Kuna mpango wote wa kutoa mapiano nyingine ukiachilia
Lazima nitie mawe sasa hivi. Sasa hivi matofali.
matofali?
Tunaona kwenye show anapopokelewa maniga.
Nimesikia.
Ukitaka ujitena unaangania blues zako kipindi hichi kaka. Utakutana na mbaya, mwaka ushapindu, mwaka unaenda kuisha. Kwa watu wanataka ngoma fulani za Kula nazo pombe. Kwa hiyo mimi naandalia na magoma kulia pombe tu, watalia sana pombe, wataenjoy.
Neno lako kwa new generation ni lipi? Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umefanya vizuri, umepitia vitu vingi. Sasa hivi tuna wasanii wengi kina Dayo Platform.
Heshima tu, heshima. Sisi tunaona vijana tofauti tofauti wanaimba vizuri.
Okay.
Wanaimba vizuri akina Dayo, Platforms wanaimba vizuri. Kuna mwanangu mmoja sijui nikope anaimba vizuri sana. Wapo wasanii wanafanya poa sana. Waheshimu kila wanachokifanya, waendelee kuongeza nguvu, sababu sanaa bwana, muziki hauna mwenyewe. Mtu yote anaweza kuwa msanii mkubwa na mtu yote anaweza kufanikiwa na kuwa na mafanikio makubwa. Yeah.
Lolote ambalo mashabiki zako wanapaswa kufahamu la mwisho?
Nawapenda sana. Mungu awabariki sana, waendelee kutusupport.
Nashukuru sana kwa time yako my brother.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Shukrani sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.